Katika mashindano hayo. Na sasa tuzamie taarifa nyingineyo ambapo jumla ya watoto 62 eneo la Baawa katika kaunti ya Samburu waliokuwa wakikabiliwa na tatizo la utapiamlo sasa wana kila sababu ya kutabasamu baada ya shirika la USAID na vilevile Tujenge Jamii kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Samburu kuihamasisha jamii kuhusu afya bora. Kulingana na takwimu, viwango vya tatizo la utapiamlo katika jamii za eneo hilo vimeshuka kutoka asilimia 49 hadi 35, hatua ambayo imeubadili mtazamo kuhusu namna ya kukuza na hata kuandaa chakula chenye virutubishi vya kuimarisha afya.
NGOs wamekuwa wakichip in kama UTJ, tumekuwa tukiweza, watoto wamekuwa wakiimprove. Like for now tumekuwa na UTJ, wamekuwa wakitusupport for months now and tumeona matunda yake so far. So we had, like for today we had 62 graduates wenye wamekuwa wameimprove.
Wameongeza makilo kulingana na vile walikuwa inahitajika na madaktari. Kwa hivyo leo ilikuwa ni siku ya shukurani kwa Mungu na kugraduate ama kusherekea siku ya ushindi kwetu kwa sababu ya jambo kama hilo.
PD Health is a local food-based intervention that has three main objectives that are interrelated. One among them is to prevent malnutrition among children under fives, to build the local capacity to treat malnutrition and also rehabilitate children and also prevent further malnutrition.
The families have been taken through about the 10 food groups and how to prepare and how to combine. And I'm very happy that all of them, those who were enrolled 6 months ago, are the same number that have graduated today. There were 62 and all of them are graduated.
Na katika